Ndio tumechagua yeye afufuke chama, tutashika mkono, tutaendeleza chama na tutashika mkono mpaka mwisho.
Sawa. Haya, asante.
Ya nani
Raila Odinga, tutahakikisha hiki kiti tumeshinda kwa by election ya Novemba.
MCA Ang'ata Nanyuki Ward kwa chama cha ODM. Na mimi tangu tuanze mambo za kampeni ilikuwa ikienda vizuri, ilikuwa ikienda kwa amani. Nataka kuhimiza tena zaidi kuwa tuendelee tufanye kampeni ya amani, na bila shaka mimi nataka kuhakikishia wana ODM, manake siku mbili zilizopita nilikuwa na viongozi wa ngazi za juu wa chama na niliwahakikishia hawa kuwa hiki kiti kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunaichukua, na wewe mwenyewe umethibitisha saizi mahali tuko mpaka saizi watu wameitikia na wote wamesema kwa sababu ya yale yaliyotokea jana, wamesimama na chama na watakuja kusawadi kunichagua mimi kama kiongozi wao wa wodi kwa chama cha ODM. Kwa hivyo nataka tena niwahakikishie chama kuwa tuko imara na tuko pamoja kwa hali hii ngumu, na wananchi wamekubali kuwa watachagua kiongozi wao kwa chama cha ODM.
Sawa. Mwananchi mmoja.
Rambi kwa mimi binafsi, familia yangu na wana ODM kote kaunti ya Samburu na nchi nzima kwa kupoteza baba. Nataka kuwaambia Wanakenya wote na wana ODM hasa wa kaunti zote kuwa poleni, yamefanyika na yote mambo yote ni ya Mungu. Ndio.
Toa wito wa kampeni.
wako katika chama, ijapokuwa baba ametuasha. Nataka kuambia nyinyi tushikane, mshikane mkono. Ndio maana kama mlikuwa mnapenda baba, msiende kusambaratisha chama. Tushikane kama wana Kenya, wana ODM na tukue pamoja. Tuwe sasa, hata hiyo kifo ya Raila imefanya sisi tena tuwe na nguvu ya kuendelesha ODM. Ili ODM ile kama tunataka kufurahi sana, next government go ODM form. So na iendelee miaka na miaka, ODM isiishe, ODM iendelee kabisa.
Umesema hiki kiti kitakuwa zawadi kwa Odinga, kwa Raila. Mnafanya nini kuhakikisha mnashinda Novemba 27?
Kama sasa hivi unajua Raila amekuwa ndio anaongoza kila Samburu, hata yeye hawezi kanyanga Samburu. Na niliuliza wazee hapa tu sahi, na wazee walisema kwa sababu ya heshima ya mzee wetu Raila, na imetokea wakati hii ambaye tunafanya by election, wanasema wanataka kufanya nini? Kwa hiyo heshima wanataka kupigia candidate wetu kura, na ndio wameamua, na utaona matokeo ambayo itatokea. Utaona watapigia huyu candidate wetu kura kabisa, na ndio wameahidi saa hii hapa, na ndio tunaendelesha kutembea katika ward hii ya Ang'ata Nanyuki na sehemu zingine za county kusema mambo na amani na pia kuomboleza. Unajua sehemu zetu zingine kama hapa hakuna network, hakuna TV, hawaoni, lakini kama sisi chama cha ODM tumesema kwamba tunazunguka kuelezea hawa baba wetu ametuasha na watuelekeze pia hawa.
Asante. Candidates.
Kama chama cha ODM Samburu branch ambaye Samburu County, leo tuko hapa mahali inaitwa Lulu, Ang'ata Nanyuki Ward, tukiendelea kuomboleza baba wetu na pia tukifanya kampeni wa candidate wetu. Kampeni ambayo tunafanya ni kwa sababu ya heshima ya baba ambaye ametuosha. Tulikuwa tumesema hapo awali we wanted to reward him, lakini Mungu amesema atampeleka, na bado tunaendeleza hiyo maneno. Hata kama hayuko hapa, tutaendeleza kusema kwamba tutaendelesha campaigns kwa amani ili candidate wetu wa Ang'ata Nanyuki aweze kushinda election, by election ambayo inakuja. Ile tu ningeweza kuambia Wakenya, najua ni wakati mgumu sana kama sisi wana ODM kupoteza baba wetu, lakini nataka kuwapea moyo. Baba Raila ako na vijana wengi sana, sio vijana wa Ida peke yake.
Baba Raila ako na vijana kaunti zote 47 na hata nje ya hii Kenya. Kwa hivyo ningesema tu ile demokrasia ambaye Baba Raila alitufundisha kama baba, tuendeleshe hiyo demokrasia ambayo ametueleza, amani ambaye aliona kwa Wakenya. Kama juzi wakati Gen Z alisema Kenya ndio kubwa kuliko mtu binafsi. Tuendeleshe hiyo amani, ndio najua hata yeye mahali yako atafurahi. Na nataka kuambia Wakenya wote hatuna wasiwasi. Raila alikuwa peke yake, lakini amezaa watoto mingi ambaye vijana ambaye watasimama kuendelesha ile sera zake ambaye alikuwa anataka sifanyike hapa duniani. Kwa hivyo sisi tunasema sawa, tunaomboleza, tuna nini, lakini tujikase. Ile aibu ambayo itatoka ni kama hatutaendelesha chama ya ODM ikuwe ODM vile baba alitaka, ili tuweze next government tuweze kuunda kama ODM. Na ndio mimi najua hata kwa huko mahali atakuwa peponi mbinguni atafurahi.
Unadhani nini inapaswa kufanyika na viongozi ambao wamesaidia?
Entirma yaani deiwua ya kajo naa ore oshi lotoro tenelek irkeek keeta lotorok limo anya nkop ino tewueji netii. Ore mpoto teipa naa lotoki napa pukupuku taata ntango loborki nepotoyieki ntae ina kop. Paa kaaku ena boitaka leparutiakuta tene. Aya.